Kuna mashine wameweka ya joto na saa, inaandika saa na siku na dakika, alafu inaandika na joto. Tupo saa 4 asubuhi Uhud, joto ni 45. Sasa unajiuliza masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliifanya vipi kazi ya Allah radhiyallahu anhu? Mimi na wewe tunapanda gari, AC, juisi, soda, chai, maji ya kunywa. Mabwana wakubwa hawa miamba wanapambana katika joto kwa sababu ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya mimi na wewe tuweze kumfuata kalimatu tauhid. Na ndio maana tunasema lazima tunapofika kuwataja masahaba lazima tuseme radhiyallahu anhum, lazima tuwapende masahaba, tuwaenzi masahaba, tuwatukuze masahaba, tuwapende. Na ukimuona Muislamu ambaye anamchukia sahaba, hampendi sahaba, ujue huyo ni Ibilisi, shaitan mal'un. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ashabi, msithubutu kuwatukana masahaba wangu. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Mtume anasema la tasubbu ashabi, msithubutu kuwatukana masahaba wangu. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, lau harfun yufidu at-taqlid, angalau mmoja wenu angelitoa mithla uhudi dhahaba, achukue dhahabu iwe ni nyingi ifikie mlima wa Uhud. Mlima wa Uhud una urefu wa kilomita 8 na una upana wa kilomita 4 kwenda juu, kwa sababu ule una vilima, kuna sehemu umeshuka namna hii, kwenda juu inafika takriban 120 au 150. Kwa hiyo wewe toa mchango wako ufikie mlima wa Uhud. Mtume akasema ma balagha mudda ahadihim, huyo aliyetoa dhahabu sadaqa kiasi cha kufikia mlima wa Uhud hawezi kufikia kibaba cha mema ya sahaba, wala nasifa, wa fi riwaya wala nisfa, wala nusu ya matendo ya sahaba huwezi kufikia. Hawa ni watu wema. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhu. Kienda kwa masahaba wa kike wakina Ummu na Aisha, Hafsa, Zainab radhiyallahu anhum, Ummu Salama na masahaba wengine, Abdurrahman ibn Sakhr al-Dawsi ambaye wengi tunamjua ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Masahaba wengi sana, takriban 120,000 masahaba wa Mtume. Hawa wametoa umri wao, pumzi zao, mali zao, wametoa nafsi zao kwa sababu ya Allah. Atokee mtu mmoja leo, kwa sababu anaweza akakupa pesa, anaweza akakupa mpunga, anaweza akakufanyia mambo yako, atukane sahaba, atukane mama Aisha mbele yako, na wewe unaona pale umekaa tu because unapewa mpunga. Hapana, huo ni ushaitani. Man sabba ashabi fa alayhi la'natullah. Mtume anasema yeyote atakayemtukana sahaba wangu Mungu amlani, Mungu amlani. Na Mtume akaja akasema inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuwa mtume, wakhtara ashabi, akanichagulia hawa ndio masahaba wangu hao watakaonisaidia kufikisha ujumbe huu. Mtume akasema wa innahu sayati qaumun, na hakika watakuja watu wanasema si litamfis lilmustaqbali alqarib. Ukirejea katika Nahwu alwadhi ya kwanza kabisa ibtidai, tumesoma Ghazali pale kwa Sheikh Khalfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Rajab Nyamweni, Sheikh Kabeki rahimahumullah. Kwa Sheikh Khalfani Kiumbe pale si litamfis lilmustaqbali alqarib, Mtume akasema wa innahu sayati, watakuja watu, qaumun, watakuja watu, yantakisunahum, watawatukana hawa masahaba. Mtume akasema ala litambih, ala, sikilizeni, Fala tusallu ma'ahum, mkiwaona watu na mkawajua wanawatukana masahaba, msiswali nao katika misikiti yao. Mtume akasema, ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie maiti zao. Ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, hili jitu ni ibilisi inayotukana masahaba, msiiozeshe mabinti zenu wala nyinyi msioe. Kwa mwishoni Mtume akasema alaihim halat la'natullah, Mungu awalani wote wanaowatukana masahaba. Mimi ninasema la'anahumullah, in kana rasulullah la'anahum faman ana famali la al'anu man la'anahu rasulullah. Kwa nini nisimlani aliyelaaniwa na mtume wa Mwenyezi Mungu? Sasa hawa ni masahaba. Sasa mtume akatoa tangazo,